Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakubariki Mungu wa neema yote, Mungu uliyejaa fadhili, ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii ya leo. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetukirimia neema ya kuingia na kutoka katika siku njema leo. Tulivyokuwa na majukumu kadha wa kadha, wewe Bwana umetutegemeza, umetulinda na kutufanikisha, na ndio maana tuko hivi tulivyo. Pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu. Majira haya na wakati huu tunaomba Roho Mtakatifu ukaseme nasi neno lako la kinabii na ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Bwana ukatusaidie na kutuongoza katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, asubuhi nilikuahidi kwamba jioni nitakuletea mfululizo wa message ambazo zinatumwa kwenye makanisa 7 Asia, na ambayo Bwana Yesu analiandikia kanisa kwa ajili ya majira na nyakati hizi tulizo nazo. Asubuhi nilikueleza historia ya Yohana alivyokuwa kwenye kile kisiwa cha Patmo, na Bwana Yesu akamtokea na kumweleza mambo kwa habari ya siku za mwisho. Akamweleza kwamba hayo mambo yanapaswa kuandika kwa sababu Bwana Yesu hatakawia, atakuja. Na akasema atakapokuja kila jicho litaweza kumuona. Kwa tuliangalia utambulisho, anasema maeneo kadhaa kuna mambo, kuna ujumbe ambao anautoa. Kanisa la leo tunapaswa kujifunza kutoka kwenye ujumbe huu kwa sababu ujumbe huu ni kwa ajili yetu. Tujifunza kwamba Yohana Mbatizaji, amini Yohana sio Yohana Mbatizaji, huyu ni Yohana mwanafunzi wa Yesu, alivyokuwa katika roho katika kile kisiwa cha Patmo, aliona nyota 7 katika mkono wa kuume wa Bwana Yesu, akaona na vinara 7 kwenye, akaviona vinara 7. Sasa alivyokuwa anapewa tafsiri, anasema zile nyota 7 ni malaika 7 walioko kwenye yale makanisa, na vile vinara 7 ni makanisa 7. Ufunuo sura ya 2 ndo anaanza kuzungumza kitu hiki. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7 anasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota 7 katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara 7 vya dhahabu. Ukumbuke nimesema nyota 7 ni malaika 7 wanaosimamia yale makanisa, na vinara 7 ni yale makanisa 7. Sasa anasema yeye aendaye katikati ya vile vinara 7 vya dhahabu, anasema nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume na sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambao na mimi nayachukia. Yeye aliyo na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti uzima ulio katika bustani ya Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna ujumbe hapa ninatamani kubeba pamoja na wewe ambao unaweza ukatupa neema ya kupiga hatua. Ujumbe huu katika kanisa la Efeso ni ujumbe muhimu kwa kanisa letu la leo. Ni ujumbe muhimu kwa kanisa letu la leo. Na ujumbe ambao unasema kwenye haya makanisa 7 utakuja kugundua jinsi ambavyo ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Na jambo moja kubwa ambalo ukijifunza vizuri pamoja nami utakuja kujifunza katika message hii, utakuja kuelewa kwamba dhambi nyingi huwa zinazuia uamsho na baraka za Mungu. Dhambi huwa zinazuia uamsho na baraka za Mungu kwenye maisha. Dhambi huwa zinazuia uamsho na baraka za Mungu kwenye maisha haya tunayoyaishi. Sasa moja ujumbe ambao ninataka niseme nawe mpendwa mwana wa Mungu, ambao tunaona Yohana anaosema akiwa katika hali ya rohoni sana, ni hii ujumbe wa kwanza. Anazungumza namna ambavyo kanisa hili lilikuwa limemwacha Mungu, lilikuwa limemkimbia Mungu, na sasa unaona Mungu anatuma ujumbe maalum juu ya kanisa. Na moja kitu ambacho nataka tujifunze ni kwamba dhambi za kuacha upendo wa kwanza. Moja ya kitu ambacho Bwana Yesu anakemea kwenye kanisa ni ile dhambi ya kuacha upendo wa kwanza. Pendo mwana wa Mungu, tunapookoka wanadamu tunakuwaga na ule upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza wa kumpenda Kristo huwa unaambatana na vikorombwezo vingi sana. Vinaambatana na namna ambavyo mtu huwa anapenda ibada. Vinaambatana na mtu jinsi ambavyo anapenda kujitoa kumtumikia Mungu. Vinaambatana na namna ambavyo mtu huwa anapenda kuomba na kufunga, anapenda kufanya uinjilisti. Unaweza ukajaribu kufanya tathmini ya mfululizo wa aina ya maisha ambayo umeishi toka ulivyookoka. Alafu unaweza ukajifanyia tathmini. Je, juhudi ile uliyokuwa nayo bado uko nayo mpaka leo? Juzi nilikutana na mtu mmoja akawa ananisimulia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa anamtumia alivyokuwa binti, jinsi ambavyo alikuwa akiweza kuingia kwenye maombi watu hata mita 100 wanapokea uponyaji. Sasa ananiambia hiyo kitu haipo leo kwangu, ninafanyeje? Sijui kama unaweza ukaelewa vizuri mpendwa mwana wa Mungu. Lakini moja ya swali ambalo nilijiuliza ndani ya moyo wangu, ulifanya nini toka kipindi hicho? Maana sasa ni mtu mzima sana. Toka kipindi hicho ulifanya nini? Maana pamoja na yote hayo, sasa ndo ameanza kufikiria kumtumikia Mungu zaidi ya miaka 30 40. Yaani toka alivyoonyeshwa ni zaidi ya miaka 40. Sasa hivi ndo anakuja kugutuka, ndo aanze kumtumikia Mungu. Dhambi ya kuacha upendo wa kwanza ni moja ya dhambi ambayo inaliumiza kanisa, inawaumiza baadhi ya watu. Walivyookoka walikuwa na juhudi kweli kuwashuhudia watu wengine habari njema. Walivyookoka walikuwa na juhudi kweli kumtolea Mungu, lakini leo juhudi hiyo imekwisha. Leo juhudi hiyo imepotea. Walivyookoka walikuwa na juhudi kweli ya kwenda kwenye ibada, lakini leo juhudi hiyo imepotea. Walivyookoka walikuwa na juhudi kweli kweli ya kufanya mambo kadha wa kadha kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, lakini leo juhudi hiyo imepotea. Bwana Yesu amenituma nikwambie kwa habari ya dhambi ya kuacha upendo wa kwanza. Anasema nawe mpendwa mwana wa Mungu, ukatubu uyafanye matendo ya kwanza. Kumbuka wapi ulipoangukia ndugu, wapi ulipoangukia. Ule upendo wa kumtolea Mungu umeishia wapi? Ule upendo wa kushuhudia habari njema za ufalme wa Mungu umeishia wapi? Ule upendo uliokuwa nao juu ya yatima, maskini na wajane, ule upendo uliokuwa nao juu ya wagonjwa, ulivyokuwa kipindi kile ukiambiwa kwa habari ya mgonjwa huachi kuchukua kilo sukari na kwenda kumwombea, ule upendo umeishia wapi ndugu? Ule upendo uko wapi? Jaribu kukumbuka jinsi ulivyokuwa na juhudi ya kumtumikia Mungu. Ile juhudi imepotelea wapi mpendwa mwana wa Mungu? Bwana anauliza asubuhi ya leo. Bwana anauliza jioni hii ya leo. Upendo ule umepotelea wapi? Upendo ule umepotelea wapi? Kumbuka ni wapi ulikoanguka ndugu, ukatubu, utengeneze na Bwana. Hili ndilo neno ambalo Bwana analo kwa ajili yako jioni ya leo. Mungu ana jambo kwa ajili yako, anataka uyachunguze maisha yako, wapi ulipoangukia. Na anaweka msisitizo, anasema usipofanya hivyo naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Atakiondoa, Bwana atakiondoa.
Analo neno kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu. Kwa ni vizuri ukachukua hatua, uyachukie matendo ya giza, kwa sababu anasema hata yeye anayachukia. Anachukia. Kwa hebu jaribu kuchukua hatua. Na Bwana anazungumza wazi. Anasema yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima na ulio katika bustani ya Mungu. Hebu jaribu kutafakari mpendwa mwana wa Mungu, tafakari maisha yako. Jioni ya leo ninakutaka utafakari maisha yako. Kuna maeneo gani yalikuwa yamelegalega ambayo unaona kabisa umepoteza ule upendo wa kwanza, ile shauku ya kwanza kumtumikia Mungu imepotea? Ni wapi ulipoanguka? Kumbuka wapi ulipokuwa umeanguka hata ukarudi nyuma, ile juhudi ikapotea, ile nguvu uliyokuwa nayo imepotea. Jaribu kukumbuka ndugu, jaribu kukumbuka, halafu twende mbele za Mungu. Na kama unaweza ukawa unakumbuka, sema sala hii pamoja nami. Sema, Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi. Nimeuacha upendo wako wa kwanza, jinsi nilivyokuwa na juhudi ya kukutumikia, lakini sasa imepungua. Bwana, ninaomba unisaidie. Ninatamani kukutumikia wewe kwa upya Bwana. Ninaomba Mungu unisamehe, na ninaomba Bwana unitakase kwa damu yako Kristo, katika roho, nafsi na katika mwili wangu, katika jina la Yesu. Amen. Baba yangu na Mungu wangu, ninakubariki kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninakubariki Mungu kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Ninakushukuru Mungu wa neema yote. Ninaomba umbariki mtoto wako huyu, mtie nguvu, mwezeshe, muinue. Ninaomba Bwana ukaendelee kumuongoza katika mapenzi yako na neema yako Mungu ikawe juu yake. Roho Mtakatifu, ninamwombea usiku anapoenda kupumzika na pamoja na malango ya nyumba yake. Baba, ninawaombea neema na kibali machoni pako, ukawalinde na kuwatunza, wajalie neema ya mapumziko mazuri usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninanyunyiza damu yako Bwana Kondoo, Bwana ukamlinde na kumtunza kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.